Tena.
Sana tu.
Ujue
Mm.
huyu jamaa huyu mtu mmoja hatari sana. Ushawahi kumuona?
Hamna.
Unakumbuka siku yenyewe umekuja kunipokea airport nilivyokuja kipindi kile mara ya kwanza?
Mm.
Tulikuwa tumetangulizana naye. Yeye alikuwa nyuma yangu kidogo, alikuwa na kitoroli kidogo hivi.
Ila amebadilika.
Sasa hivi kidogo ana hela mpaka sio mabaya.
Hadi amekupita wewe.
Ah, kweli.
Kweli tena.
Yaani kuniambia mimi hivyo. Ah, bwana.
Baby,
Vipi?
kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Nilivyokuwa natoka saluni, nilikutana na mume wangu Hans.
Mm. Mhm.
Yeah. Nimekutana naye akanieleza kwamba amenisamehe yote tuliyofanya na nataka nirudiane naye nikalee mtoto.
Ay. Kwa hiyo wewe una mtazamo gani kuhusu hilo?
Sasa nafikiri mimi nitaishi hivi hadi lini? Wewe kumbuka una mke wako Kenya. Mimi nitaishi hivi hadi lini wakati mimi kama kimada wako?
Najua unatambua ni kiasi gani unalalua moyo wangu unapokuwa unasema hayo. Wewe ni mwanamke wangu na unajua kuwa ninakupenda sana.
Hata kama Lameki, mimi nitaishi hivi hadi lini? Na kitu chingine, nilikuwa nahitaji hela nikatoe mimba aliyokuwa nayo.
Unasemaje Teresa?
Naomba hela nikatoe mimba.
Mimba yangu mimi?
Yeah.
No, yani it can't be attention. Najua yani sijui nikwambie nini lakini I just can't understand this. Kwa nini sasa utoe mimba yangu?
Si nimekuambia kwamba nahitaji kwenda kwa mume wangu?
Lakini tayari wewe mimi ni mwanamke wangu na tayari tunaishi wote hapa ndani unajua.
Lakini kumbuka hata wewe pia una mke wako.
Ah, no. Ah, hapana. Sikiliza. Wewe pia tayari ni mwanamke wangu na tayari tumeshaanza kuishi wote. Umeona? Yaani the way tunavyoishi mimi na wewe hapa tayari ni kama mke na mume. Nani hajui hapa mtaani?
Sikiliza nikwambie, utake usitake, hii mimba nitaenda kutoa. Unipe pesa usinipe pesa.
Teleza, teleza. Teleza. Baby, unajua kuna vitu ambavyo wewe huvielewi. Ila kimsingi mapenzi ni vile ambavyo wewe unataka yawe.
Nimekuelewa mpenzi wangu, usiku mwema.
Najua kuna vitu vingi ambavyo wewe huvifahamu kuhusiana na mapenzi yetu. Baby, mapenzi ni vile ambavyo wewe unataka yawe. Mapenzi hayaoti kama uyoga, bali mapenzi ni shamba ambalo kila siku linahitaji kupaliliwa na mwisho siku liweze kutoa mavuno yanayoendelea. Kila siku penzi linahitaji kupaliliwa kwa upendo, hekima na kujali. Neno samahani ni kama muhimili wa mapenzi yetu, na kutoa msamaha baby ni kama mbolea inaweza kushamilisha penzi letu. Usinifanyie hivyo mpenzi wangu, kwa sababu mimi naamini mapenzi hayana mjuzi wala mapenzi hayana mjanja. Dawa pekee ya mapenzi ni kumheshimu yule ulionaye Na kuamini kuwa hakuna zaidi yake. Yaani wewe ukiniheshimu mimi, nami nitakuheshimu wewe. Ukinijali, bibi, nitakujali kuliko unavyoweza kufikiria wewe. Usinifanyie hivyo mpenzi wangu. Najua unajua kuwa utaniumiza. Baby, please, this is not the love we promised each other.